Lakini hapana, hatujaja kulingishia hizo kazi. Tumekuja kuingiza tumaini la Mungu aliyetusaidia.
Kweli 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 kweli.
Tumekuja kuambia habari za wokovu kwamba hapo ulipo usijidharau, bado Mungu anaweza akakusaidia. Mimi nimebeba bango hili, ni namna ya kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni tarehe 26 juzi tu hapo, wazazi wangu walikuwa wanaenda Chato kwenye mkutano. Amen, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini kufika mahali ambapo panaitwa Nzega, gari lilivirigika karibu mara tatu. Ninachokuja kushukuru Mungu ni kwamba Mungu ameweza kuwaponya. Nimekuja kushukuru Mungu alivyowatetea. Nimebeba bango hili, ni gari limeharibika, liko nyanga nyanga, lakini watu 7 waliokaa kwenye gari mule, basi Bwana anaweza kuwaipia wakiwa wazima mpaka mkutano unaendelea mpaka dakika hii. Kwa hiyo niko hapa kumshukuru Mungu sawa sawa na Zaburi 105 au 106 au 107.
Kweli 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 kweli.
Biblia inasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni
Yo. Za milele.
Nitarudia, haleluya, haleluya. Watu wa Magege, hebu mshangilieni Mungu kwa sababu bila Mungu sisi sio watu. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana?
Ndio.
Nimekuja kushukuru kusema